When you feel that pain, I go be up Panadol. Take off for my daddy, my bikini.
Baby, 1, 2, 3 to the
Kuelekea kwenye uzinduzi wa albamu ya msanii Harmonize Konde Boy, watu wengi wamekuwa na maswali mengi na kutaka kujua ni nyimbo gani ambazo zipo kwenye albamu hiyo ya Afro East, na aliweza kutufahamisha kwamba mwezi wa pili mwaka 2020 albamu ya Afro East ya kwake Harmonize basi itakuwa ikiachiwa, na watu wakatamani kujua ni nyimbo gani ambazo zitakuwepo kwenye hiyo album. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa msanii Harmonize ameweza kushare na kuonyesha ni jinsi gani ambavyo ameweza kuiandaa albamu hiyo na kuonyesha kwamba kuna uwepo wa msanii Yemi Alade, na tunafahamu kabisa kwamba Harmonize na Yemi Alade si mara ya kwanza kufanya kazi, wamefanya kazi nyingi, lakini kwenye albamu ya Afro East ya atakuwepo. Lakini Harmonize mwenyewe aliwahi kusema kwamba albamu yake ni moja ya albamu ambazo zitakuwa zinaleta historia, kwa sababu atakuwa akishirikisha wasanii ambao hata hakuna mtu ambaye haliwahi kuwaza. Lakini pia akasema kwamba katika albamu yake ya Afro East kuna nyimbo kadhaa ambazo watu wengi walikuwa wakitamani kuziona, lakini pia amesema kwamba ni moja ya albamu ambazo wameshirikisha watu wengi, yani wasanii wengi wa nje. Kwa upande wa Harmonize akasema kwamba kwa sababu hii ni albamu yake ya kwanza, basi tutegemee kolabo kubwa za kimataifa, kwa sababu yeye mwenyewe ameipa baraka kubwa albamu hiyo ya Afro East, kwa sababu anaamini kabisa kwamba albamu ya Afro East itakuwa ni ya kimataifa zaidi na inaweza kuwa ikampa mashavu mengi nje na ndani ya nchi. Lakini pia watu wamejiuliza maswali mengi kwamba ukaribu wa Harmonize na Yemi Alade ukoje, kwa sababu wanaonekana ni watu ambao wameshibana, lakini pia ni moja ya watu ambao wako karibu sana, kwamba Harmonize aende Nigeria bila kukutana na Yemi Alade basi haiwezekani kabisa. Lakini kabla ya Harmonize hajajuana na Yemi Alade, Diamond Platnumz alikuwa ni moja ya watu ambao walikuwa wakishibana sana, yani Yemi Alade na Diamond walikuwa ni marafiki kabisa na walishawahi kufanya ngoma pamoja. Lakini watu wanajiuliza kwamba sasa hivi Harmonize ndo amekuwa mtu wa mbele kufahamiana na Yemi Alade, yani kwamba wanapiga story, lakini pia hata mahusiano yao, yani urafiki wao ni mkubwa zaidi ya Diamond. Sasa hii pia imeleta wasiwasi kwamba wale marafiki wote ambao wanajuana na Harmonize yaweza kuwa haongei nao, yani Diamond haongei nao, kwa sababu sasa hivi kuna bifu hii ambayo of course sio bifu ambayo iko rasmi, lakini jinsi ambavyo inavyoonekana kwamba Harmonize anatupa vijembe kwa Diamond, lakini pia timu mzima ya WCB imekuwa ikitupa vijembe kwa Harmonize. Na hapa juzi tu kama unakumbuka kwamba msanii Rayvanny aliachia EP yake nyimbo kama 8 hivi, alafu akaachia video ya Team ambayo iliweza kumuondoa Harmonize namba 1 on trend YouTube, na watu kutoka pale WCB ukizungumzia mameneja wa Salam, Babu Tale wakaanza kuongea kwamba hivi vitu vinapatikana Wasafi tu, kwamba wengine hawawezekani. Na pia Babu Tale akasema kwamba hata mkakodisha makompyuta lakini bado hamwezi kuipita WCB. Hiyo ni kauli ambayo aliweza kutoa Babu Tale, na watu wakasema kwamba labda Harmonize anachukua kompyuta za watu wanakaa hivi alafu wanaongeza viewers kwa jinsi ambavyo Babu Tale amemaanisha. Sasa na hii issue ambayo sasa hivi ipo kuhusiana na uhusiano wa Diamond na Yemi Alade, hatujawahi kuona tangia Harmonize aondoke WCB, hatujaona uhusiano wa Diamond na Yemi Alade kabisa wakiwa pamoja. Lakini pia Diamond na Harmonize pia uhusiano wao sio mzuri, kwa sababu hawajawahi kuonekana wakiwa pamoja. Lakini Harmonize na Yemi Alade ni watu ambao wamekuwa wakifanya kazi, lakini Diamond amekuwa ni mtu ambaye yuko pembeni kabisa, na hivyo tunaweza kusema kwamba yaweza kuwa kwamba Diamond hataki mahusiano na wale wote ambao wanafahamiana na Harmonize. Lakini ukiachana na Yemi Alade kuna mtu anaitwa Krizbeatz ambaye ni producer kutoka Nigeria. Tangia Harmonize aondoke WCB amekuwa na ukaribu sana, yani Krizbeatz na Harmonize amekuwa ni washikaji ile mbaya, lakini Diamond hajaonekana kabisa akiwa studio kwa Krizbeatz, lakini pia hakuna mawasiliano ambayo yanaonekana kabisa. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba labda Diamond hataki mahusiano na wale ambao tayari wako karibu na Harmonize, na ukiangalia Kuna hii beef ambayo tayari iko hapa Tanzania kwamba Diamond na Harmonize ama Diamond na timu yake WCB na Harmonize hawaelewani. So inaweza kuwa iko hivyo au haiko hivyo, lakini watu ambao wameweza kufuatilia issue hiyo wanasema kwamba labda kutakuwa na issue kama hizo kwa sababu uhusiano huo hatuuoni kabisa. Lakini Harmonize anaendelea kufanya vitu vyake, lakini pia Diamond anaendelea kutoa magoma yake ambayo pia yanaingia trendi. Lakini pia Harmonize pia saizi anatamba na singeli yake ya Hujanikomoa, singeli ambayo imeingia trendi kwa siku kadhaa, na imekaa trendi kwa muda mrefu, na hadi sasa hivi tunavyozungumza iko trendi namba 2 ambayo iliweza kutolewa na nyimbo ya Rayvanny Te Amo. So hizo ndo story ambazo zimekuwa zikitrendi. Kwa upande wako utaniachia comment uniambie kwa hiki ambacho kinazidi kutrendi.